Jambo mtazamaji, natumai ya kwamba uko salama, unazidi kubarikiwa na nyimbo za sifa zile ambazo tunazidi kuwachezea kwa kuweza kumtukuza Mungu kwa mengi na makubwa yale ambayo ameweza kutufanyia siku ya leo. Nikikualika ndani ya Tusifu ili tumsifu Mungu ama tumsifu Yesu Kristo kwa pamoja kupitia kipindi cha Tusifu, ukiwa nami Brian Nzioki. Natumai uko salama. Na kukumbusha kwamba mazungumzo tunafanya kupitia nambari ya simu ya 0782 705 705. Hakikisha unatujulisha wewe ni nani, uko wapi, unatupata ukiwa wapi, wimbo upi ambao unataka tukuchezee, salamu zako nataka zimfikie nani, ujumbe wako kwetu sisi, kati ya hao mambo basi. Mpendwa mtazamaji, kumradhi, wa runinga ya Undugu, natumai ya kwamba uko salama na umeshinda poa na Mungu ni mwema kwa kutubariki. Kama nilivyokujulisha kabla sijaenda katika mapumziko, ni kwamba mgeni ako na sisi, na kama vile unaona tayari tushaingia ili kuweza kuanza hii safari. Yeye ndo tulikuwa na dereva, yani tulikuwa anatuzungusha story ya muziki, mambo mengine yale ambayo anafanya na yale mambo ambayo ni ya kimsingi, yale ambayo tunafaa kuyajua papa hapa ndani ya Tusifu. Nami nitakuwa pale kama conductor, nitakuwa nafanya yale ambayo yanapendeza, sivyo? Hivyo basi nampa nafasi aweze kutusalimia na kutujulisha yeye ni nani. Baada ya pale tutakuwa tunapokea neno la siku. Karibu sana, salimia mtazamaji pale nyumbani.
Asante, asante. Mtazamaji wa Undugu TV kwenye kipindi cha Tusifu. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Dos Kalungu. Dos Kalungu ameokoka, mwimbaji wa nyimbo za kusifu Yesu Kristo. Asante.
Asante sana mtazamaji. Mengine tutajua pale tukiendelea na hii safari. Hivyo basi naomba mwelekezi wangu anipe neno la siku. Mtazamaji, neno la siku ni kutoka kitabu cha Zaburi wa 75 mstari wa 6 mpaka wa 8. Zaburi wa 75 mstari wa 6 mpaka wa 8 yasema hivi: hukumu haitoki mashariki au magharibi, wala haitoki nyikani au milimani. Mungu mwenyewe ndiye hakimu, humshusha mmoja na kumwekeza mwingine. Mwenyezi Mungu anashika kikombe mkononi kimejaa divai kali ya hasira yake, anaimimina na waovu, anamiminia na waovu wote wanainywa. Naam, wanainywa mpaka tone la mwisho. Tarejea tena, hukumu haitoki mashariki au magharibi, wala haitoki nyikani au mlimani. Mungu mwenyewe ndiye hakimu, humshusha mmoja na kumwekeza mwingine. Mwenyezi Mungu anashika kikombe mkononi kimejaa divai kali ya hasira yake, anaimimina na waovu wote wanainywa. Naam, wanainywa mpaka tone la mwisho. Mpendwa mtazamaji, mwandishi wa kitabu cha Zaburi ni Daudi, na wakati huu ana jambo fulani ambalo anazungumzia akiwa mfalme. Kuna mambo fulani ambayo alikuwa ameyaona yeye katika uongozi wake, na haya mambo ndo anatujulisha ile ghadhabu na hasira yake Mwenyezi Mungu, na anajaribu kurejelea jambo fulani ya kwamba Mungu hughadhabika. Na anaghadhibika vipi? Anaghadhibika ule wakati ambapo watu wanafanya yale ambayo hawapendezi. Na katika uongozi wake anarejelea jambo fulani ya kwamba kuna maisha sisi wa Kristo huwa tunajiweka ndani yake. Tumeokoka kabisa. Jumapili ikifika pale kanisani, sisi ndo wa kwanza kule mbele tumeinua mikono. Hata saa hizi tungepigiwa kura, watu wangesema huwa anaenda mbinguni. Lakini hapo nyuma yake yale mambo ambayo anayafanya ni moja, amejaa chukizo. La pili, ndo hatakii wengine kuendelea mazuri. Ni yeye tu ako pale na hatakii hata watoto wa ndugu wake, hata majirani wake, hata wafanyikazi pale kazini, hata biashara za watu wengine. Wewe ndo umejaa chuki kabisa katika moyo wako. Lakini ikifika siku ya ibada, uko pale, wewe ndo umeinua mkono. Anasema kwamba hukumu haitoki magharibi wala mashariki wala haitoki nyikani, lakini Mungu ameshikilia hukumu ndani ya mkono wake, na mikononi pake Biblia inatuambia kwamba imejaa divai ya hukumu na divai ambayo yani kikombe kimejaa divai kali na yenye hasira, na hiyo hasira inanyweshwa waovu wote, wale ambao wanafanya yale hayampendezi Mungu, wale ambao wanafanya mambo ya kuumiza wengine. Umewafanya wengine walie, umewafanya wengine hata washikwe na depression, umefanya wengine waanze kuona ni kama Mungu amewaacha. Wewe nakwambia Mungu ameshika kikombe chenye divai kali, na anasema kwamba Kunywesha mpaka lile tone la mwisho. Kukunywesha wewe, Biblia katika kitabu cha Kutoka, that is Exodus, katika amri 10 za Mungu anasema, nami nitaonyesha ghadhabu yangu kwa kizazi cha tatu na cha nne cha wale ambao wanaonichukia na kunifanyia maovu. Hivyo hivyo tukirejelea hapa, anasema mpaka tone la mwisho atakunywesha wewe unayetenda maovu. Nami nakwambia hivi, ndugu yangu, geukia Mungu, penda wengine, penda kufanya yale ambayo ungetaka ufanyiwe siku moja. Jumapili katika wazo nilikwambia kwamba kikombe kile ambacho unampimia mwingine, hicho hicho tu ndo Mungu ataweza kukupimia. Naye Mungu ni mwaminifu, na uaminifu wake ni wa kweli na wa hakika, ya kwamba hivi, fanyia mtu yale ambayo anapendeza, yale ambayo ungependa basi ufanyiwe kwako yafanyie vivyo hivyo hata wewe mwingine, ili naye Mungu ikiwa kikombe ambacho kina divai, kwa upendo wake ataweza kukiondoa na alete divai ambayo inapendeza, akunyeshe tone moja mpaka lile la mwisho. Lakini hayo yote yanafanyika ikiwa kwamba utaacha yale ambayo unayafanya maovu. Anasema kwamba anaimimina na uovu wote, waovu wote wanainywa, naam, wanainywa mpaka tone la mwisho. Ya kwamba Mungu hapendezwi na wale watu ambao wanafanya yale ambayo si kimsingi, yale ambayo hayapendezi. Mpendwa mtazamaji, tugeukie kufanya yale ambayo yanastahili, tugeukie kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu, na tugeukie kumcha Mungu. Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima na maarifa. Wapumbavu ndio ambao wanaidharau. Basi tusije tukatusiwe na Biblia ituambie sisi ni wapumbavu. Sisi tuwe werevu, sisi ni werevu. Biblia inatuzungumzia kwamba sisi ni kichwa na tutakuwa washindi siku zote. Hivyo basi neno hilo basi likawa na manufaa katika maisha yetu na tulifanye lile ambalo linapendeza. Naamini kwamba neno hilo limetubariki. Sijui kama una jambo la kuongeza pale kwa mtazamaji.
Asante sana Brian. Neno nzuri la kuhimiza watu. Ni vizuri pia kuzingatia kwamba Biblia inatuambia kwamba tusiwe vuguvugu, tusiwe pale katikati.
Naam.
Either ukuwe moto ama ukuwe baridi.
Ama baridi.
Kwa hivyo tunapojaribu kutenda wema ili kwamba kuepuka ghadhabu ya Mungu kama vile tumefundishwa katika kitabu cha Zaburi, ni vizuri pia tuzingatie, tuangalie, tuone kwamba ifikapo siku ya kiyama, siku ambayo Yesu mwenyewe atakuja kuchukua watu wake, basi tuzingatie njia yetu, tusikue baridi ama vuguvugu, tujaribu tukue upande moja, kwa sababu ufalme wa Mungu huwa hujichanganyi.
Naam.
It is either you are umeokoka ama hujaokoka. Kwa hivyo tuzingatie.
Kweli.
Neno nzuri sana.
Asante sana mtazamaji, neno hilo basi likatubariki na Mungu atusaidie kupitia Roho Mtakatifu kutufunza yale ambayo yanastahili.
Asante. Amen.
Jumbe hapa zinazidi kumiminika kwa nyingi. Ni Debora kutoka Kilifi County, naomba unichezee wimbo wa Good Luck Goes Back. Hai ni Msupa kutoka Vihiga. Naomba wimbo wa Yesu kawaambia wanafunzi wake. Hai ni Winnie kutoka Kajiado, naomba wimbo wa Anointing Amani. Mimi ni Mama Noel, napata baraka kweli, nichezee Bahati Bukuku, siri ya ndoa. Ni Mama Noel kutoka Bireto. Bwana awabariki sana. Mary kutoka Marsabit. Asante sana Mary. Huyu ni shabiki kutoka Marsabit, na salimia wana Marsabit wote, waambie tunawapenda na siku moja tutakuwa tunawatembelea huko, na waambie kwamba wazidi kumtumaini Mungu ili Mungu aweze kuwaponya.
Amen.
Asante sana mtazamaji. Sasa tunaingia kwa mazungumzo na mgeni wangu, hivyo basi jiandae katika mazungumzo haya yote, nikikumbusha kwamba pigia kura nyimbo tatu siku ya leo: kibao chake Malaki Bese Yesu Tawala, chake Lembo Junior Unanipenda Yesu, na kibao chake George William anasema Madhabahu ya Sifa. Kati hizo tatu kimoja tu kupitia nambari ya simu 0782 705 705. Hakikisha kwamba umepigia kura nyimbo tatu kati ya nyimbo hizo tatu, moja tu, alafu salamu pamoja na maswali yote ungependa kutoka kwa mgeni wetu ama kwetu sisi, tujulishe kupitia 0782 705 705. Asante sana, karibu tena hapa studioni, ujihisi mahali pale ambapo pana stahili.
Asante, asante.
Sitakwambia ujihisi uko nyumbani. Usiseme umechoka ulale.
Niko salama mtazamaji.
Naam.
Safari mpaka mwisho. Nashukuru sana. Kwa hivyo msibanduke.
Naam. Basi tunaanza na hili. Wimbo ulianza lini na safari yenyewe imekuwa vipi?
Uimbaji nilianza kwa kutunga, kwanza kwa kusikiliza. Nikasikiliza nyimbo vile watu husikiliza nyimbo, na nikahisi pia nina nina mzigo ambao nastahili pia kuhubiri neno kupitia kwa uimbaji. Basi ifikapo mwaka wa 2014, that is 2014, ndio nikaanza safari yangu ya uandishi wa nyimbo. Niliweza kuandika nyimbo kadha zaidi ya 40 mpaka mwaka wa 2019,
Ai. Ngoja, ulianza kuandika wimbo kutoka mpaka
2019. Nimeandika nyimbo kutoka 2019, no 2014 mpaka 2019,
Oh. 40 more than Wawa.
more than 40. So 2019 ndo niliingia studio na nikaweza kufanya wimbo wangu wa kwanza. Huo muda wote nilikuwa bado sijarekodi, nilikuwa naendelea kutumika chini ya kanisa, nashiriki Redeemed Gospel Church kwenye mji wa Kitui hapo town, chini ya mchungaji Reverend Ruben Makwai, yeah, ambaye nampenda sana, anajua sasa hivi anatazama. Yeah. Kwa hivyo mpaka mwaka wa 2019 ndio niliweza kurekodi wimbo wangu wa kwanza. Pia nikaja mpaka nikirekodi, nikifanya video, lakini wimbo wangu wa kwanza kutoa, mara yangu ya kwanza kutoa uende ukahudumie mioyo ilikuwa ni mwaka huu, mwezi huu wa 9. Yeah.
Mwezi jana.
Mwezi huu wa 9, yani mwezi jana, mwezi wa 9 ndo nimeachilia wimbo wangu wa kwanza na pia nikaachilia mwingine hapo baadaye na zingine zitafuatia.
Naomba nikuulize hili. Kutoka 2014 mpaka 2019 umekuwa ni safari ya kuandika wimbo, na 19 mpaka last month ndo ulitoa wimbo sasa ukaenda kwa watu.
Ndio niliachilia.
Sababu?
Uimbaji ni kuhubiri. Kuimba si jambo la kufanya kwa mzaha, ni jambo ambalo unastahili kulifanya kulingana na vile ambapo unaelekezwa na Mungu. Kwa hivyo singekimbia kufanya vile ambavyo mimi mwenyewe nafsi yangu vile mimi mwenyewe najihisi nastahili kufanya, ila nilikuwa nasubiria tu wakati ambao Mungu ameutenga kwa ajili ya hiyo kwa ajili ya mpangilio vile amepangilia ti huduma vile ikue.
Nataka.
Kwa hivyo nilikuwa nangojea tu Mungu aniwezeshe na appoint wakati ambapo atasema wakati huu sasa hiki kibao uweza kuachilia kiende kihudumie mioyo ya watu wangu. Yeah.
Unaweza tujulisha safari ya muziki kutoka ule wakati imekuwa vipi?
Safari ya muziki ni ngumu na si ngumu kiivye. Uimbaji unataka uwe unataka uimbaji unahitaji kuna kurekodi, kuna kutunga wimbo, kuna video. Hizo vitu zote huwa zina gharama yake. Na kama una hela za kwenda kurekodi studio, unaweza keti ukatunga wimbo mzuri, lakini kama una hela ya kwenda studio kwanza kwenda kurekodi, basi itakuwa ngumu. Labda upate mfadhili, mtu wa kusponsor wimbo moja mbili. Usipopata basi hiyo ni challenge. Ya pili, unaweza kuwa umesaidiwa na Mungu, umetengeneza nyimbo ukaziweka katika audio form. Zikiwa katika audio form, kuna unaweza achilia ziende zihudumie watu zikiwa hivyo. Ama uchukua hatua ya kuweka picha. Picha ambayo inanena, sababu video huwa ina speak kulingana na wimbo vile wimbo ambao umeweza kutungika. Pia safari ya video pia si rahisi, sababu video pia ina gharama yake nyingi. Kuna mavazi, kama kuna unahitaji kufanyia kwa kanisa, labda si kanisa ya kwenu, ya kanisani kwenu. Kuna mavazi, kuna wahusika wengi ambao wanahusika pale na gharama ya usafiri. So hizo ni challenges ambazo watu hupitia kwa ujumla. Na bila mimi kusema kwamba mimi pia sijasazwa katika hiyo safari.
Naam.
Yeah.
Basi hayo tukaweza kuyaona.
Nikaweza kukutana na hayo mambo, lakini nashukuru Mungu ni mwema.
Amina.
Amenifikisha umbali huu na nina sababu ya kumshukuru. Yeah.
Hapa nasema Undugu TV bless you, God bless you. Karibu mgeni kwa studio.
Umekaribishwa.
Asante.
Anasema, "Please play for me and song of Otiso, be blessed." Huyu ni Mama Spencer. Mama Spencer umepotea kutoka Tana River. Huyo ni shabiki sugu sana wetu. Umepotea sana, lakini naona umetoweka sasa, umeanza kutokea. Karibu sana katika Tusifu. Hata mimi nakualika, umealika mgeni, mimi nakualika. Basi mtazamaji, tunaenda katika mapumziko, lakini naacha nikikumbusha kwamba mazungumzo tuweze kutufanyia kupitia nambari ya simu ya 0782 705 705, katika mtandao wa Twitter @UnduguTV Kenya, Facebook Undugu TV Kenya, YouTube Undugu TV. Ukiingia Facebook utanipata pale Brian Steve, ukipenda Brian Nzioki the Great, na katika Twitter @SteveBrayo5244. Hata hivyo mtazamaji, nakujulisha mara tena, tunashukuru Mungu kwa baraka zake, na mimi sana namshukuru Mungu kupitia kipindi cha Tusifu kwa yale ambayo aliweza kunifanyia Jumapili kuweza kupata uteuzi ya kuwa kati ya one of the TV hosts of the year, na tunapigiwa kura, kwani tunangojea kupokea taji tarehe 5 mwezi wa Novemba, na kura yako mtazamaji itakuwa ya baraka sana kupitia star 250 star 44 hash, star 250 star 44 hash. Ukiingia pale utaitishwa nominee code. Nominee code yangu ni 312 706, 312 706. Hakikisha kwamba itakuletea pale thanks, do you want to vote for Brian Nzioki? Ya useme yes. Hapo utaitishwa nambari ya kura zile ambazo unataka kunipigia kura 1, 10, 20, kura 100, kura 500, kura 1000, hata kura 10,000. Nitashukuru sana mtazamaji, na zitakuwa zinatozwa katika M-Pesa yako. Kura moja inagharimu shilingi 10. Mtazamaji, ukinipa tu kura 10 peke yako, basi Mungu atakubariki sana na nitafurahi sana, na mfuko wako basi utaendelea kujaa mafuta. Tuweze kukumbuka historia pale katika Biblia, yule mama aliweza kumlisha ule nabii wa Mungu basi katika kikapu chake cha kile ambacho kilikuwa kinatiwa mafuta na kile ambacho kilikuwa kinatiwa ule unga wa kuweza kubake mkate, hakikukauka, kilikuwa kinajaa, kikiisha wanapata asubuhi kimekuwa hivyo. Basi nami na tafsiri ya na kuahidi and I prophesy that ukinifanyia hivyo naye Mungu ataweza kufanyia. Star 250 star 44 hash. Ukiingia pale utaitishwa nominee code ya 312 706, 312 706, na nitashukuru sana. Usisahau pia kumradhi kutuzungumzia 0782705705. Kwa sasa hivi tunapokea vibao viwili, kimoja kikiwa cha mgeni wetu, kisha baadaye tukirejea tutakuwa tunaendeleza mazungumzo. Usiende mbali mtazamaji.
Wa pekee Yesu ili amwaminie asipotee kamwe, awe na uzima wa milele.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Bali ninashukuru kwa yale umetenda juu ya maisha yangu.
Nashukuru Baba
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Bali ninashukuru kwa yale umetenda juu ya maisha yangu.
Nashukuru Baba Ulifanywa maskini ili niwe tajiri, ukafanyika aibu ili niheshimike. Umeondoa dhiki kwangu, mimi silii tena. Umeniketisha pema na kula na wafalme.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Bali ninashukuru kwa yale umetenda juu ya maisha yangu.
Nashukuru Baba
Niseme nini Bwana?
Jehova Baba, nashukuru Baba
Bali ninashukuru kwa yale umetenda juu ya maisha yangu.
Daudi yule mfalme alikiri na kunena, tangu niwe mtoto na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki. Bwana umemuacha, umekuwa tegemeo langu Bwana.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Bali ninashukuru kwa yale umetenda juu ya maisha yangu.
Nashukuru Baba
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Bali ninashukuru kwa yale umetenda juu ya maisha yangu.
Nashukuru Baba Heri siku Kwangu. Pokea sifa Bwana na maabudu ya roho.
Mara tena mtazamaji, na kualika ndani ya Tusifu, na muda unazidi kukimbia sana, ili tukaweze kuungana sote kwa pamoja ndani ya Tusifu, tuzidi kubarikiwa. Natumai ya kwamba wanazidi kuwa pamoja na sisi katika shughuli zote ambazo tunafanya. Nikiangalia ujumbe ambazo zimeweza kufika, Bwana Yesu asifiwe. Nasalimia Jack Otago na Bishop Orien Otago na Guka Otago na Pastor Paul Guka, Mary Ochala, ni Tobias Ochala kutoka Ruai huko Kamulu. Asante sana. Hi Brayo, salama sana. Ni Mama Bibi kutoka Garissa. Salimia mgeni sana na mbarikiwe nyote mnaotazama Undugu TV.
Nimesalimika.
Amina. Habari Undugu TV, ni Clinton kutoka ABC Kibra, huko ni Nairobi sub headquarters. Anasema nichezee moja inaitwa Yona ya ABC Kibra. Utapata huo wimbo mwendo wa saa 11 katika awamu nyingine tunaitwa Macheo, ili tuzidi kubarikiwa. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo 0782705705. Ni yapi ambayo umekutana nayo kwa mziki yakakutia moyo?
Mambo ambayo yamenitia moyo kwanza ni kuwa muziki, uimbaji wa Injili ni sehemu ya mahubiri ambayo lengo lake kuu ni kubadilisha mioyo ya watu, kutia watu nguvu, kuhubiria watu waweze kubadilisha misimamo yao, kuokoka, kuwaombea ili kwamba sisi wote Yesu atakaporudi sisi wote twende mbinguni. Kwa hivyo jambo ambalo nafurahia zaidi, ambalo limenitia moyo zaidi ni hilo kwamba kupitia kwa uimbaji naweza kuhubiria watu wakaweza kutubu dhambi zao, wakapata mioyo yao ikapata nguvu, na sote tunabarikiwa.
Nikiangalia katika tukizungumzia challenges, nilisahau kukuuliza ni ipi ambayo ulipatana nayo kwa mziki yakakuvunja moyo, ukasema hadi karibu ufe moyo, useme hata mziki wenyewe nimewacha?
Sijaweza kukutana na challenge kama hiyo, lakini haikosi changamoto ambazo pia huwa zinafanya watu yani zinavunja moyo. Kitambo muziki ulikuwa unawekwa katika, ulikuwa unapreserviwa katika kaseti, CD na vitu kama hizo. Na kupitia kwa hiyo njia mahubiri ama neno njema lilikuwa linaweza kufikia watu kupitia kwa ile kuzungusha ile zile CDs.
Zile kanda.
Watu wanabarikiwa na nyimbo, wanahubiriwa vitu kama hizo. Sasa hivi ndio tunaimba, lakini challenge kubwa ni ya kuweza kufikisha ujumbe kwa wale watu ambao Mungu ameweza kukusudia. Ila siichukui kama challenge sana. Kwa sababu gani? Naichukua kama challenge na si kama challenge. Kwa maana hii ni kazi ya Mungu. Na Mungu hupeleka kazi yake vile yeye mwenyewe anavyotaka. Kwa hivyo iwe leo hujafikiwa na ujumbe ambao Mungu amenipa, ujumbe ambao unatoka kwangu ambao Mungu amenipa ili kwamba niwafikishie. Najua na natambua kwamba Mungu mwenyewe ule wakati ambao amepanga huu ujumbe utakufikia wewe, utakufikia. Nikose platform leo, mfano ikuwe siendi kwa ma TV, labda ukose bundles ambazo unaweza kutazama nyimbo za kwangu ziweze kukubariki. Nikose njia yote ya kukufikishia ujumbe. Nina hakika kwamba Mungu aliyeanzisha hii kazi nzuri ndani yangu, ujumbe ataufikisha wakati ule ambao unafaa. Ni challenge na sometimes naona kama si challenge kulingana na mimi. Yeah.
Naam. Tukiangazia safari ya muziki, unaona muziki wa Kenya gospel, Kenyan gospel inaelekea wapi?
Gospel ya Kenya kwa sasa hivi hatua nyingi kuna imepiga hatua kwa kiwango fulani. Imepiga hatua kwa kila upande. Kwa sababu gospel ama mtindo, acha niongelee kuhusu mtindo kwa sababu neno ni lile lile.
Naam.
Neno haijabadilika, Biblia ni ile ile. Lakini mitindo ndio imebadilika. Na Bila kubagua kusema ule mtindo ni mzuri ama ule si mzuri. Mimi kwangu nashawishika kwamba mitindo imebadilika sababu ya pia change ya westernization. Unapata watu kutoka wakiwa wadogo wanaiga mitindo ya kutoka western na kwingine. Kwa hivyo hivi kwamba kuweza kuwafikia kupitia kwa muziki, nafikiri ndio imeleta mitindo mingi ambayo kuna mtindo ule, kuna mtindo huu, kuna mtindo ule. Nafikiri ni hiyo. Hiyo ni jambo ambalo limechangia sana gospel kubadilika, mitindo kubadilika, lakini gospel haijabadilika. Neno ni lile lile.
Lakini kuna jambo fulani linazungumziwa na washikadau katika mziki na pia katika taasisi tofauti. Wanasema kwamba nyinyi waimbaji wa nyimbo za kumtukuza Mungu ni kama mmeingia hapa kutafuta hela. Kisa na sababu hata ule maneno, jinsi ambavyo mnaunganisha yale maneno hayatoi maana, na unapata pale lile ambalo yani limepewa kipaumbele ni kudance, kudance na nguo, mavazi sasa, na ile kudance kama nguo zimekubana, ni especially muziki wa kina mama, huo ndio umeathirika sana.
Kudance, eh? Mavazi.
Mwenyezi Mungu tumeweza kurejea kidogo tu, nisome jumbe ili tuendelee. Hi Brian Joy kutoka Kamtonga, naomba unichezee Good Luck, Mungu apokee rushwa. Asante sana. Undugu TV ni Masi, natazama kutoka Kitale, ningependa unichezee wimbo huu wa Yesu amenipa kutembea hatua mbele. Bro, I salute you. God bless you so much for devoting yourself serving God. Tuzidi kutazama mbele, tusiyasikie ya watu. Human being ni kuvunja moyo tu. Tunabarikiwa sana tukiwa na wina Mama Spencer. Asante sana Mama Spencer kwa ujumbe wako, nami nashukuru sana pia, naye Mungu akufanyie hivyo. Tulikuwa tunazungumzia swala fulani kuhusu muziki wa benka na jinsi ambavyo umekuwa ukionekana kati ya muziki za Kikristo zile ambazo zinafaa kuondolewa ama kupigwa marufuku. Tulikuwa pale.
Asante sana Brian. Nina hili moja tu la kusema kwamba sina haki yeyote ya kimsingi wa Kikristo kuweza kujaji jinsi ambavyo Mungu anastahili kusifiwa, jinsi anastahili mitindo ambayo anastahili kuimbiwa. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe kasema kwamba tuache ngano na gugu zote zikuwe pamoja. Yeye atakuja kutenganisha mwenyewe.
Atakuja kutenganisha
Kwa hivyo hata kama kwamba kwa macho yangu ya kibinadamu naweza ona, kwa kiroho naweza kuona kama wanafanya vizuri. Naweza kuona kwa macho ya kawaida wanafanya vizuri, kumbe kwa kiroho hawafanyi vizuri, ama vice versa. Ndio maana hilo ningependa kuliachia Mungu mwenyewe ajaji, kwa sababu sitaki kutia doa katika huduma ambayo ameweka kwa mtu yeyote.
Kuna lingine hapa. Wanasema kwamba tabia hupendeza sana ama vyema kuliko libasi. Libasi ni ile vazi lina meremeta, ile vazi mzuri. Asema linapendeza sana.
Tabia kuliko
Tabia inapendeza sana kuliko hiyo nguo. Na tabia ni kati ya mwenendo ambao ni wa kufanikisha mmoja kuishi katika huu ulimwengu. Asubuhi tuko kanisani, Bwana asifiwe, ho kura mazai.
Amen, amen. Amen. Rabba basa.
Lakini usiku tuachie tu hapo, tunakuwa wa dunia. Kwani hata chats hapa katika hii rununu, chatting ambazo ziko pale, mazungumzo yako pale, video calls ziko pale. Wacha tu. Alafu Biblia inatupa kizuizi hapo. Unajua watu wa dunia, ndio maana sisi Wakristo tunadhalilishwa sana na watu wa dunia. Kisa na sababu sisi tunasema tunaokoka na tunampenda Mungu. Lakini matendo tu, hapo ndo kunakuja tu kiulizio. Na Biblia inauliza hiki kizima kinatoa maji matamu, hiki kitu ndo kitatoa yale machungu.
Kiulizio machungu.
Tafakari.
Tafakari mtazamaji. Mimi ni nani ni hukumu? Yupo jaji, hakimu yule wa kweli.
Ambaye atakuja kunywesha watu divai tamu na divai ile kali kulingana na matendo yake. Amen.
Ila swali mtazamaji, wanamuziki wote ambao tumekuwa hapa studioni wanaepo hilo swali. Sisi sijui itakuja kulikomesha vipi, kwa sababu nyinyi ni taa, mnafaa kuangaza mwangaza ule ambao ili mtumulikie sisi ambao tuko katika giza. Lakini kama asubuhi tuko kwa mwangaza na nyinyi ni usiku kwa giza na nyinyi, una tofauti. Tuache tu hayo.
Nasema hivi kwa sababu mimi nilipojijua tangu utotoni nikakuwa mkubwa mpaka sasa hivi, sikufundishwa kwamba huu ndio mtindo ambao upasao tumsifu Mungu nao kimuziki. Sikufundishwa hii. Yaani niliamka nikapata hii mitindo ni ya Kikristo. Hii mitindo ingine ni mitindo ingine. Hivyo tu. Kwa hivyo ina maana kwamba sasa hivi kwenye huduma ya muziki kuna nyimbo za reggae, za worship na zinabariki watu. Kuna nyimbo za mitindo ya kawaida, nyimbo za kama mitindo ya Kikatoliki, mitindo mingi mingi tu. Kwa hivyo ndo maana nasema singependa kujaji. Kwa sababu gani? Vile ambavyo nilipata Mungu anasifiwa kupitia nyimbo. Hiyo ndiyo misingi ambayo ninafuata. Zaidi ya yote nikisikiliza Mungu ili kwamba nisije nikatembea nimwache Mungu nyuma na mimi niende kule nimwache Mungu katika huduma ya uimbaji. Yeah.
Njia mojawapo ya, yani kuna mambo ambayo yako pale na mengine ni ya kuogopesha sana. Kama wewe saizi wewe ni chupukizi ndo umeanza na kama ndo umerekodi kanda yako kama mbili. Lakini baada ya miaka miwili mitatu ukishafahamikana, followers uko nao, umebariki watu, unaingia sasa kwa dunia. Unaanza kuimba zile miziki za kidunia sasa. Na tukikuuliza swali, mimi Brayo nikikupigia simu, ambia Brayo, sisi sote tumeumbwa na Mungu. Nini linachangia hilo na ushauri wako?
Kuna jambo nilisema katika utangulizi wa mahojiano kwamba Mungu mwenyewe, injawapo kuna changamoto ya kuweza kueneza habari katika vile Mungu ameilipackage, mimi mwenyewe nikaiweka katika nyimbo. Jambo kuna challenge hiyo. Nimetangulia na kusema kwamba Mungu aliyeweka hicho kitu cha uimbaji, cha kuhubiri kupitia nyimbo ndani yangu, yeye mwenyewe anajua jinsi ya kupeleka hizo jumbe zote kufikia watu. Basi tukiwa pale pale, kuna watu ambao wanapenda kulingana na, yani unaona mtu anataka kama amesaidiwa na Mungu, amepewa ujumbe, jimbo mzuri, amepewa melody nzuri, ametoa wimbo mzuri, anataka kutumia njia za mkato kuweza kufikia watu. Anataka nyimbo zake, yani anataka kusukuma huduma kimwili. Anataka yani ajulikane, vitu kama hizo. Mimi wosia wangu ni huu kwamba kama ushatoa nyimbo, unajulikana ujulikani, wacha mbwembwe. Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kuweza kupeleka ujumbe ambao ameweka ndani yako kupitia kwa nyimbo, kuipeleka iweze kufikia watu.
Ujumbe
Kwa hivyo maneno ya kujitafutia majina nini nini tuache. Kupitia kwa hilo utapata kwamba tumemwacha Mungu na tunaenda njia yenye si mzuri. Ni vizuri sana kusikiliza Mungu vile anavyosema kuhusu jambo hilo.
Francis Mwongela kutoka maeneo ya Mlosi huko Mlolongo anasema tumchezee wimbo wa Mpenzi wa ABC Starehe na anabarikiwa sana. Wimbo utapata saa 11. Vipi Brayo, ni Kamani kutoka Kamtonga, naomba unichezee ya David Munyao kindu cha Yesu Kemoyo. Utapata wimbo wako tukiendelea. Naam, chipukizi kwa pale chini, na wewe sasa ndo umeingia katika mziki na umesikia vile safari ilivyo. Kuna kijana kwa pale angependa mshauri jinsi ambavyo muziki anafaa kufanya, ni yapi ambayo ya kimsingi atazingatia. Wewe yale ambayo uliweza kufanya ili kufanikisha ili lako.
Kwanza nipe nafasi nijitambulishe tena. Kwa majina, kwa mtazamaji ambaye labda amefungulia runinga yake sasa hivi, naitwa Dos Kalungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
YouTube naitwa Dos Kalungu, Facebook Dos Kalungu, Instagram Dos Kalungu. Nimeweka, kuna nyimbo mbili ambazo nimetoa na ziko kwenye YouTube. Unaweza enda kuzitazama pale na ziko na Skiza Tune. Ukitaka unaweza pata. Haya, swali lako kuhusu chipukizi
Chipukizi uko pale chini. Anataka kuanza mziki na angependa ushauri.
ambaye anataka kuanza muziki.
Unajua watu wamekuwa wakiwaogopa nyinyi wanamuziki kwa sababu ushauri wao wengine. Mimi kama bro sasa nikitaka kuanza kuimba nikikuita wewe umebombea. Wananiambia tupatane ile hoteli kubwa pale town na nikubaia lunch. Sasa ati ndo unipe ushauri. What for? Mpe hapa. Kwa sababu ipokea si hapo for free.
Wapo. Wewe ambaye unataka, ambaye Mungu amekupa ujumbe, amekupa message, na ungependa kuimba, kitu cha kwanza unastahili kujua ni hili moja. Ukitengeneza ujumbe in form of a song, ujue hiyo nyimbo haikuangi yako. Mungu huwa anafanya hivi. Hiyo ni kulingana na mimi vile mimi mwenyewe amenizungumzia. Unapopewa wimbo na kupitia kwa Mungu anakuwezesha kwenda kurekodi. Lengo la Mungu ni hili moja, kwamba kurekodi wimbo ni njia ya kupreserve information, kupreserve message. Kwa maana vile amekupea huo ujumbe sio vile amepea ule mwingine na ule mwingine. Kwa maana tumeimba nyimbo za Mungu, kwa unaweza pata kwa mstari mmoja ama one chapter nyimbo zimetolewa zaidi ya milioni 1, lakini hakuna wimbo ambao unafanana na mwingine. Hivi ni kumaanisha hivi, Mungu akikupea ujumbe anakupea upreserve kwanza katika ile format na nini ambayo amekupea. Kusudi lake ni hili moja, wewe hautaishi milele. Hiyo ni kulingana na vile mimi mwenyewe nimeweza kuelewa kiroho. Hautaishi milele, lakini neno la Mungu linadumu milele na milele. Hivi kwamba huo ujumbe vile amekupea na umeurekodi, atautumia kuanzia sasa hivi mpaka ule wakati ambao yeye mwenyewe anataka, uwe upo ama uwe haupo.
Naam.
Kwa hivyo wewe ambao unataka kuanza kuimba na una makusudi ya kuanza kuimba, kitu ya kwanza kama labda unawaza kuimba ama huduma ya uimbaji ya Injili kwamba ni kitega uchumi ama source of income, hiyo ni advice ambayo naweza kukuambia uko misadvised. Kama umepanga kuja kuimba, kuja ukiwa unajua kwamba umekuja kuhudumu peke yake. Kama kuna mambo mengine ataweza kuja kule mbele mbele, basi tunashukuru Mungu. Kwa maana gani? Uimbaji umebeba mambo mawili. Umebeba gift na umebeba talent. Gift utaimba watu wabarikiwe kabisa, watu waokoke, watu wapone.
Naam.
Hiyo ni gift, na gift haiuzwi. Tulipewa bure, tunapeana nini?
Bure.
Tunapeana bure. Iko hivyo. Kwa hivyo usitarajie chochote pale. Secondly, pia kwa uimbaji unaweza kuwa kuna talent. Basi kupitia kwa uimbaji, iwapo Mungu kupitia kwa neema yake, basi pale kama kutakuwa na talent, ikuwe unaweza itwa mahali kama MC, unaweza itwa mahali ukatumbuiza watu kupitia kwa huo uimbaji. Basi kule ukipata kitu ni sawa sawa, shukuru. Lakini upande huu mwingine, jamani, usitarajie chochote. Udumu, bariki watu, enda nyumbani. Amen.
Mtazamaji, tupokee neno la wiki, wazo kumradhi, tupokee wazo la wiki ili tuweze kuendelea. Tukirejea mgeni atakuwa anatujulisha nyimbo zake tutapata wapi. Sikiza, nasalimia watu wawili watatu, na usitoka hapa ambapo ulienda Undugu na ukakosa kunisalimia. Mtazamaji, wazo la wiki. Mtazamaji, wazo lasema hivi: mtu ni mtu kwa sababu ya watu wengine. Ina kwamba kwave mtu ni watu. Sawa sawa. Katika kufanikisha maisha ya hapa duniani na kila jambo tulilonalo, basi tunawahitaji watu. Usije ukapuuza watu, usije ukaishi mbali na watu, unahitaji watu ili kuweza kufanikisha yale tulio nayo. Hivyo basi ina maana kwamba mtu ni watu. Hilo ndo wazo la wiki. Mtazamaji ako pale, mfahamishe Kalungu ni nani tukifunga, na kama uko unasikiza Kama unaitangwa sherehe kutumbuiza watu, kwa kifupi tu mbio mbio, na usalimia wawili watatu.
Kwa majina yangu naitwa Dos Kalungu. Dos Kalungu ameokoka, mimi ni mwanandoa, niko na mke, niko na watoto. Zaidi ya yote ni mmoja, moja.
Mke mmoja ama wawili? Oh.
Ananiangalia, ananitazama. Sasa pia nimeokoka na nampenda Yesu sana.
Naam.
Mungu ameniokoa, amenihifadhi.
Amina. Mhm.
Basi kama mwimbaji niko na nyimbo ambazo nimeweza kuachilia mbili. Ziko kwenye YouTube. Channel yangu ni Dos Kalungu. Utapata nyimbo mbili pale, moja inaitwa Niseme Nini Bwana. Ni wimbo wa shukurani, wa kutoa shukurani. Uko pale kwenye YouTube. Kuna mwingine pia unaitwa Salama kwa Yesu. Salama kwa Yesu. Yaani kwa Yesu ni salama, ambao pia nimeweza kuweka kwenye YouTube. Na nina zingine nyingi ambazo ziko tayari kwenye video na audio ambazo Mungu akiniwezesha kulingana na vile akiniamurisha tu hatua zangu vile atakavyotaka nifanye, nitaweza kuachilia kulingana na vile ananiamurisha.
Naam.
Hizo nyimbo ziko na Skiza Tunes. Kwa hivyo ukitaka Skiza Tune yake, ukiingia kwa YouTube utaona nyimbo na kuna Skiza code zake pale. Unaweza tuma hiyo Skiza code kwa ile vile unavyoelekezwa kwenye vile nimeziweka pale.
Mhm.
Basi pia nataka kuchukua nafasi hii nisalimie mke wangu, hi.
Mhm.
Salimie watoto wangu, salimie mom, dad, my brothers, my sisters, waimbaji wote, pastor wangu nawapenda sana.
Naam, naam. Mhm. Mm.
Na waimbaji wote na fans wangu wote kabisa.
Mm. Mhm.
Na my fans, tafadhali iwe tumekutana leo kwa mara ya kwanza, naomba muwe mnaitisha nyimbo zangu kwenye kituo hichi mnachezewa.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm.
Ni kituo ambacho tunakipenda sana sana sana.
Mm. Amina.
Amen.
Mm. Asante sana mtazamaji, hapo ndo tunakoma. Mwelekezaji wangu amenitumia jumbe kama 10, anasema ondoka wakati umekupa kisogo. Nami sitakosa kukushukuru wewe mtazamaji, wewe ndio umefanikisha haya yote kupitia uwezo wake Mwenyezi Mungu kwa kuweza kututazama. Na Mungu nakubariki na akuongoze na apate kuzidishia. Maombi mafupi tu kwa kushukuru Mungu ili ameweza kutuongoza na tuongoze juma lote. Tuombe kidogo.
Mfalme Mungu ishie milele, tunasema ni asante kwa maana we ni Mungu. Hii leo Mungu ishie milele, tumekuja hapa ili kwamba Baba kuweza kusimulia makuu ambayo umetenda katika mioyo yetu. Mungu ishie milele. Tazama sasa tumeweza kufanya kipindi Baba, na muda wetu sasa wa kuondoka umefikia. Naomba Mungu ishie milele ukaweze kubariki uongozi wa kituo hiki cha Undugu TV, ubariki watazamaji wote, ubariki na hata host na mapresenters na maproducers wote. Mungu ishie milele. Asante Mungu ishie milele kwa maana we ni Mungu. Unapoondoka Baba, ondoka nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina. Mtazamaji, nashukuru sana kwa kuungana pamoja na sisi. Sitakosa kuwashukuru mara tena kwa kuwa umekuwa wa baraka sana na nawashukuru sana. Kuna kamtoto kanaitwa Baraka Kitungati, huwa kanafuata show ya Tusifu sana na kako na happy birthday leo. Mungu nakubariki, happy birthday Bwana Kitungati, na Mungu akuongoze.
Happy birthday.
Nashukuru mtazamaji kwa kuungana pamoja na sisi. Mungu awe pamoja na nyinyi na wabariki na washukuru nyote. Sina uwezo wa kuwasalimia nyinyi nyote kina BK, yani salamu ndo sina, wakati ndo upo wa kuweza kuwasalimia, lakini salamu ninazo nyingi. Nawapenda sana, Mungu awabariki pamoja na wale ambao wameweza kufanikisha siku ya leo kuwa shwari. Joy Nzula pamoja naye Faith, na Mungu awabariki na wazindishie, na zaidi ya yote askofu wetu mkuu Daktari Timothy Ndambuki kwa kuweza kufanikisha haya yote kupitia huduma ya kanisa la IBC, hata kwa producer pamoja na CEO wetu hapa studioni. Jumapili ni siku nyingine, kwa heri ya kuona na majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nakupenda sana mtazamaji.
Na kunipumzisha kwenye malisho mabichi, unirudishia nafsi yangu nguvu mpya, tena uniongoza kwenye njia sawa. Nipitapo kwenye bonde la kifo, mikononi mwako Baba ni salama. Salama, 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 ni salama.
Kichwani, kikombe changu ukakijaza. Hakika wema wako, fadhili zako zimenizunguka milele yote. Hivi mimi nitakaa kwenye nyumba yako milele yote. Niko salama, salama mbele zako Baba, ni salama.
Salama,
Kwako Yesu,
salama, salama, kwako ni salama.
Mbele ya
Salama, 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 kwako ni salama.
upande, Amelaaniwa yeyote awekaye tumaini lake kwa mwanadamu. Nainua imani yangu kwako, kwako Bwana, nikuabudu. Umenilowesha na upendo wako, unenapo kwa ishara mimi naelewa. Umenilowesha na upendo wako, unenapo kwa ishara mimi naelewa. Umenilowesha na neema yako, unenapo kwa ishara